Huku mapambano dhidi ya ugonjwa wa korona yakishika kasi, baadhi ya wakazi wa kaunti ya Kajiado wanahangaishwa na makali ya njaa baada ya biashara wanayotegemea mifugo kusitishwa. Nancy Kering sasa ametuandalia taarifa.
Baa la njaa limeanza kushuhudiwa katika baadhi ya sehemu za kaunti ya Kajiado baada ya masoko ya mifugo kufungwa kwa sababu ya janga la COVID-19. Wakazi wa Kajiado ni wafugaji na wengi wao hutegemea mifugo kukimu mahitaji ya kila siku. Lakini ugonjwa wa korona umelemaza biashara, jambo ambalo linachangia umaskini.
Sisi wafugaji tuko na shida sana. Ng'ombe zetu siku hizi soko zimefungwa, so hakuna ng'ombe inaenda soko. Ile kidogo unauza huko msituni.
Hapo awali, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku alisema kuwa watu zaidi ya 150,000 wameathirika na njaa baada ya kupoteza kazi msimu huu wa kupambana na msambao wa korona.
I want to confirm that already 30% of the county are going hungry, over 150,000 people. People who are dependent on daily casual employment. So the relief would need to come now and now because really people are hungry, people are suffering.
Wakazi katika maeneo mbalimbali Kajiado wanatoa wito kwa walio na uwezo wa kuwapa chakula kujitokeza, kwani hali ni ngumu sana.
Corona nimeharibu kila kitu na sisi nategemea ng'ombe. Ng'ombe hakuna kitu nafanya saa hii.
Hapa ni kiangazi, amekuja akamaliza ng'ombe, hakuna hata moja. Na mama wa Maasai anategemea ng'ombe, saa hii hakuna maziwa. Kwa hivyo wamama anakaa tu nyumbani, hakuna kitu anafanya.
Watu wanakaa sana njaa. Ukienda kwa ile boma kuomba, sisi tunaombanga kama hauna unapata kwa ile nyumba unapika. Siku hizi hakuna, kila mtu anakaa njaa. Kwa hivyo tunaomba serikali ya Kenya watusaidie, watu wengi wanakaa sana njaa.
Baadhi ya mashirika yasiyo ya serikali zimejitokeza kusambaza vyakula kwa mayatima, wajane, wazee na haswa wasio na uwezo wa kupata chakula.
Tunalenga wakongwe, wajane, wale ambao mayatima, wenye wale maskini wenye wanaishi katika zile mageto zina around Kenya.
Pia kwa upande mwingine, baadhi ya viongozi wa kidini katika eneo la Maili 9 wameanza kusambaza chakula kwa wakazi wanaolemewa na maisha baada ya wengi wao kukaa nyumbani kwa sababu ya janga hili la COVID-19.
Tuko hapa kwa sababu ya kupeana chakula kwa familia ambazo zinahitaji sana. Tumekuwa tukitarget familia ambazo ziko chini zaidi, widows and orphans na wachungaji.
Wakati ngumu ambaye hii corona inasumbua watu, hakuna chakula, hakuna kazi watu wanayofanya. Sasa akafikiria kufikia wale ambao hawajiwezi.
Eneo hili la Ng'atatae ni eneo ambalo wakazi wameweza kufaidika na msaada uliopeanwa leo. Hivi majuzi, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku alieleza jinsi kaunti hii imeweza kukumbwa na baa la njaa. Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.